Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Comrade Mohamed Ali Kawaida ataingia hapa na timu nzima. Ni jambo la vijana na mwenye jambo lake anakuja. Sisi ni wasafisha njia, wasafisha mapito, si ndio eh? Safi.
Maafisa kutoka idara ya uhamasishaji na chipukizi UVCCM Taifa wakiongozwa na ndugu Edna Lamek, katibu wa idara ya uhamasishaji na chipukizi UVCCM Taifa, na timu yake tayari wameshawasili mkoani Manyara leo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 na kupokelewa na uongozi wa UVCCM mkoani hapa. Aidha, ujio huu ni mahususi katika kuelekea maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa na kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru zinazotarajiwa kufanyika hapa mkoani Manyara. Ngasa TV tumefika mpaka mkoani Manyara kwa ajili ya matukio yote ambayo itakuwa ikiendelea mkoani hapa. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hii ni Ngasa TV.
Hamasa Hamasa. Sisi na mama mlezi wa wana, sisi na mama, sisi na mama, sisi na mama. CCM oye! Vijana oye! Mwenge oye! Manyara oye! Haya, kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 kwa sababu mnachokionyesha hapa ni ukakamavu na uzalendo wa hali ya juu na mapenzi makubwa sana kwa taifa letu, lakini kwa heshima kubwa ya kuheshimu nembo yetu ya taifa, mwenge wetu, kwa heshima kubwa ya chama chetu na kuonesha uzalendo kama vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nawapongeza sana kama hamasa wenzenu. Mnafanya kazi kubwa na tunaithamini sana na ina mchango mkubwa sana kwenye chama chetu na kwenye jumuiya yetu imara pendwa mno, jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tunayo kazi kubwa sana, kazi kubwa ambayo itatuchukua takriban siku 7 kuanzia kesho, ya kuupokea, kuupa heshima na kuhakikisha tunatuma salamu kokote duniani, ndani ya Tanzania na nje ya mipaka yake, kwamba sasa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kiko Manyara, na vijana wa Manyara tunahitaji kulionyesha hili kwa vitendo. Mara hii tumeaminiwa, shughuli yote tunairatibu sisi kama wenye jambo letu, lakini kesho ni siku muhimu sana kwa sababu kila mwaka tunaadhimisha kilele cha wiki ya vijana ambayo inakuwa imepewa heshima ya kilele rasmi kuwa tarehe 14. Na tunajua kwa nini tarehe 14, tunafahamu? Nafahamu eh? Tarehe 14 tunamuenzi kijana mashuhuri Tanzania ambaye alileta historia kubwa ya kulipambania taifa lake, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Siku ya tarehe 14 Oktoba mwaka 1999 alipata heshima ya kuwekwa katika ardhi ya Butiama akiwa amemaliza safari yake ya maisha hapa duniani. Historia ya Mwalimu inajibeba yenyewe. Na kwa sababu ni kijana aliyeutumia ujana wake kuandika vizuri, ambao mpaka leo tunampa heshima kama taifa kumuenzi kila mwaka kwa kuhakikisha kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kinapewa heshima ya jina lake na siku yake. Sisi kama vijana ni wajibu wetu kuhakikisha na sisi tunaandika, tunaenzi, tunaonesha uzalendo, mapenzi, mahaba kama tunayoyafanya hapa. Tujipigie makofi. Kwa hiyo kesho tuna kazi kubwa ambayo katibu atawapeni ratiba, lakini na baada ya kesho na siku zinazoendelea tutaendelea kuwa na kazi kubwa kubwa sana mpaka kuhakikisha tunafanikisha zoezi hili. Ndio maana na sisi wenzenu tumetangulia mapema kuhakikisha sisi na ninyi tunakuja kwa pamoja kusafisha njia, kuonesha mfano, lakini pia kuhakikisha jambo halikwami linasimama, kwa sababu bahati nzuri sana mara hii Manyara kidogo itasheheni viongozi mbalimbali wa kitaifa, wa chama na serikali, wakiongozwa na kiongozi namba 1 mwana diplomasia Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa CCM. Tutakuwa naye hapa siku ya tarehe 14. Sasa kuhakikisha hilo linafana na tunazidi kumpa chechemuzi ya kuhakikisha anaona hata hiyo tarehe 14 haifiki, inabidi maandalizi tuyafanye sasa na siku zinazoendelea.
Kazi hii tumepewa sisi, tusichoke, tupambane, tuoneshe tunaweza, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana ni nani? Vijana ni nani? Hasa vijana wa Chama cha Mapinduzi, si ndio? Kwa sababu sisi ndio wenye dhumuni na wenye jukumu hili. Niwatie shime na niwapongeze sana. Katibu, nikupongeze sana. Nikupongeze sana kwa sababu najua hulali, pamoja na hamasa wetu, hamchoki, pamoja na mwenyekiti wetu na kamati yako ya utekelezaji ya mkoa. Kwa kweli mmeonesha mfano. Nchi imewaamini kuleta shughuli hii hapa. Tukisema mwenge ni chombo kinachoheshimiwa mno. Ni utamaduni wetu sisi kama Watanzania, kwa sababu tulianza kuenzi kitambo, na ni tamaduni isiyokoma. Na haikomi kwa sababu sisi vijana ndio tunao dhumuni la kuhakikisha tunaenzi tamaduni hii na tunahakikisha tunaipa heshima, na hakuna mtu yeyote tunayeweza kumruhusu akaidogosha, akaitweza thamani ya mwenge wetu wa uhuru, si ndio? Nchi zingine hawana, lakini sisi tunao mwenge wa uhuru ambao kazi yake ni kumulika mipaka na kuilinda na kupeleka amani ilipokosekana amani, kupeleka matumaini palipokosa matumaini, kupeleka nuru, kupeleka elimu, kupeleka msaada, kupeleka furaha, kama furaha na matumaini na amani na nuru na mwanga vilivyoletwa hapa Manyara. Manyara oye! Kwa hivyo nawategemeeni na ninajua hamtatuangusha, hamtaangusha jumuiya ya vijana, hamtakiangusha Chama cha Mapinduzi, lakini kubwa kuliko yote hatutaiangusha serikali. Hatutamwangusha mkuu wetu wa mkoa na uongozi wake wote, kwa sababu umeaminiwa kuletewa ugeni huu hapa, na yeye pamoja na sisi tunategemeana kama vijana kufanikisha hili. Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Comrade Mohamed Ali Kawaida ataingia hapa na timu nzima. Ni jambo la vijana na mwenye jambo lake anakuja. Sisi ni wasafisha njia, wasafisha mapito, si ndio eh? Safi. Sisi na mama, sisi na mama. CCM oye! Vijana oye! Mwenge oye! Manyara oye!